Naomba nitoe maelezo kidogo ya msisitizo kwenye maeneo kadhaa. La kwanza, kwa Wizara ya Habari, Utamaduni na Vijana, Sanaa na Michezo, wekeni mkakati au mpango mahususi wa namna ya kushirikisha vyombo vya habari hapa nchini. Mheshimiwa Waziri, utuletee mapendekezo ya vyombo hivyo vya habari, wangependa kushirikishwa kwa kikamilifu kwa kiasi gani, na wangependa kufanya maandalizi ya maeneo gani ambayo na wao wangependa kushiriki, ili tuanze kuwashirikisha kikamilifu. La pili, kwa wizara hiyo hiyo ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kamilisheni mchakato wa kuundwa kwa bodi na ithibati ya habari itakayofanya kazi ya kusimamia maadili ya taaluma ya uandishi wa habari, lakini pia kukamilisha kwa bodi hii kutawezesha uundwaji wa Baraza Huru la Habari. Na nimesikia hapa ukieleza hiyo, kwa hiyo ni kukamilisha tu. Watanzania wapo na kila mmoja ana sifa tu. Wewe chukua sifa, unganisha hao wajumbe, tangaza bodi yako. Kama mwenyekiti anatakiwa kutamkwa na kiongozi mwingine zaidi yako, lete mapendekezo. Kama ni wewe mwenyewe, tangaza kwa haraka ili bodi ianze kufanya kazi yake. Tatu, kwenu magazeti, television na mitandao ya kijamii, fanyeni utafiti wa habari mnazozichapisha ili kuepusha upotoshaji wa kuchapisha au kutangaza taarifa ambazo zinaweza kuleta mtafaruku kwa jamii. Taarifa zinazolenga uchonganishi kwa jamii tafadhali mziepuke, kwa sababu zitawafanya wanajamii washindwe kuelewa kipi ni kipi. Hili naamini wadau wetu wakubwa wanahabari mmelipokea. Lakini nne, chombo chetu TCRS, TCRA, kuweni na mjadala wa wamiliki wa vyombo vya habari ili kupata suluhu ya matumizi mazuri ya mtandao, lakini pia hata gharama za leseni ya uendeshaji wa vyombo vyetu vya habari ili tuondokane na manunguniko yasiyokuwa muhimu. Tano, idara zote za serikali zikiwa zinasimamiwa na wizara mama ambazo hazijalipia matangazo kama ambavyo nimeagiza, zihakikishe zinalipa madeni yao kwa vyombo vya habari haraka sana kabla ya tarehe 30 mwezi Juni. Saba, waandishi wa habari tuzingatie ukomo uliowekwa na serikali wa kiwango cha chini cha elimu kwa wanahabari. Ya anayetaka kufanya kazi ya habari anapaswa kuwa na kiwango cha stashahada ya uandishi wa habari. Unajua hili jambo limekuja baada ya kuwa tuna chuo. Unapopitia chuoni, moja, unajifunza maadili ya kazi yenyewe. Lakini mbili, unajifunza psychology ya kufanya kazi hiyo, iwe katika kufanya kazi yako peke yako au unafanya kazi na kundi. Hakuna kazi ambayo haina psychology. Kwa chuo kinafundisha namna ya kuiendeleza psychology yako katika kufanya kazi kwenye tasnia yako. Lakini tatu, ile professionalism inakufanya hata habari unayoandika inakuwa na weledi. Ikienda kwa msomaji, akisoma anajua hii imeandikwa na mtu ambaye ana taaluma. Tukiruhusu tu tunaweza tukaharibu tasnia yetu. Hapo ndio unapata majina mengi ya waandishi wa habari ambayo hayapendezi kutamkwa kwenye majukwaa. Nyie ni watu ambao mna heshima zenu, mna weledi mkubwa, mnafanya kazi nyeti kwa jamii. Lazima mbaki na jina lenu la uandishi wa habari ambayo pia inatokana na professionalism yenu. Nane, television na redio, tuache ile tabia ya kubagua kazi za watu. Unamtaka huyu tu, huyu hataki leta, wewe hutaki. Lakini pia hata mnapotangaza mnaingiza na ushabiki wa huyu kuacha huyu, mnawa demoralize watu. Unajua huku chini huku, tuchukue mfano wa wasanii. Wasanii hawa wanahangaika na ndio wameshapata uwezo wa kutumia vipaji vyao kutengeneza kazi. Iwe ni sanaa ya uchongaji, uchoraji, sanaa si ya uigizaji, sanaa ya uimbaji.
maarufu kama Bongo Flava, ni wa vijana ambao wametafuta maeneo ya kujiajiri. Sisi tutumike kuwapromote, kuwakuza. Wewe chezesha tu kazi yake, zipangie muda, chezesha tu ili jamii ipate, jamii ichague yenyewe kusikiliza au kutocha kusikiliza. Wewe piga. Kwa hiyo television na radio tuache ubaguzi wa baadhi ya kazi za wasanii wetu huko, ili na wao wapate fursa ya kutumia tasnia yetu ya habari katika kukuza kazi zao. Ndio kwa sababu nasema nyie ni watu muhimu sana. Wakati mwingine mnaweza kuwa mjijui. Kweli nyie ni watu muhimu mno. Wakati mwingine mnaweza kuwa mjui umuhimu wenu. Wakati mwingine tunatamani tukuone ukitembea kiuandishi habari, umevaa uandishi wa habari, ukisema mwandishi wa habari, ukitenda mwandishi wa habari. Hiyo ndio professionalism. Sasa mwandishi wa habari unatembea watu hawaelewi. Lakini ni kila kazi. Ukienda kwa mwalimu hivyo hivyo, ukienda kwa mtumishi wa ofisini hivyo hivyo, ukienda kwa injinia hivyo hivyo. Injinia hajavaa jinsi, anajiona sio injinia kamili, kwa sababu anajua wakati wote yeye ni mtu wa kazi. Sio rahisi kukuta injinia amevaa suruali ya panga imepigwa pasi, Na unaikuta kutoka chuoni. Ukienda hapo UDSM, mainjinia unawajua, huyu injinia, huyu anasoma BCom, huyu anasoma education, wote wanajulikana kwa sababu ya professionalism, lakini na psychology ya kazi yenyewe na nature. Kwa hiyo ni vizuri tukabehave inavyotakiwa. Ya mwisho, vyombo vyote vya habari tuhakikishe kwamba tunatanguliza uzalendo, utaifa na maslahi ya nchi katika kufanya kazi zetu. Uzalendo, utaifa lazima tutangulize mbele katika kufanya kazi zetu. Wewe ni Mtanzania, tungetamani wakati wote wewe unaringia utanzania wako. Tunajua huwezi kukosa changamoto, lakini haziwezi kuwa ndio jambo la kuchafua nchi yako. Wewe mwenyewe huko humo ndani. Vivyo utakavyokuwa, wewe ni Mtanzania tu, hubadiliki. Huwezi kuwa Mmalawi wewe. Wewe ni Mtanzania tu. Kwa ni muhimu sana uzalendo, taifa, utuongoze katika kusimamia maslahi ya nchi yetu. Na mimi naamini mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe na hakuna mwingine zaidi yetu, na sisi ndio wasemaji wa taifa letu. Ndugu wahariri wa habari, nihitimishe mwisho kabisa kwa kusema kwamba nimefurahisha sana na ahadi yenu ya kushirikiana na serikali kama ambavyo alipata kusema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba Watanzania tusimame imara kulijenga taifa letu. Tanzania ni yetu na waandishi ni nguzo yetu muhimu ya kufanikisha maendeleo ya taifa hili. Hivyo tunaipokea ahadi hii ikiwa ni pamoja na ile ya kuwaendeleza waandishi wenu kielimu na kuboresha maslahi yao. Lakini serikali kwa upande wake inataka kuhakikishia kuweka mazingira bora ya kufanya kazi, na kwa hiyo nihimize wamiliki wa vyombo vya habari mkamilishe jukumu lenu wa kuwaendeleza na kuwalipa vizuri waandishi wenu ili pia waweze kufanya kazi yao vizuri zaidi. Serikali tutakuwa tunaendelea kutoa taarifa za matukio yote ya kitaifa muhimu ili kuwapa fursa waandishi wetu kuja kueleza umma ambao haupo hapo nini kimeendelea kwenye eneo hilo. Lazima mfike mahali mataifa mengine yatambue kwamba kuna umoja wa wahariri walioko Tanzania ambao pia serikali inawasapoti kwa namna yote ile, kwa sababu serikali ndio walaji wakubwa. Mimi nataka niwaambie, mlaji mkubwa ni serikali. Huna sababu ya kumuogopa serikali. After all, serikali ni wananchi wenyewe, ni wewe mwenyewe. Unamwogopaje waziri? Unamwogopaje waziri mkuu? Unamwogopaje makamu wa rais? Unamwogopaje rais? Mzuri, rais wetu ameanza kuonyesha nuru ya kujenga mshikamano kati ya vyombo vya habari na serikali kwa pamoja.